Jana nilikupa story kuhusiana na Rick Ross kununua jumba la pili kutoka kwa Meek Mill. Yes. Kumbe bana sio peke yake chizi majumba, chizi maproperty. Hatari. Rapa mwingine tena kutoka nchini Marekani, TylerTheCreator, yeye ameonyesha jeuri ya fedha au mimi ninavyosemaga fuevua. Yes, kwa kununua jumba la kifahari kwa kiasi cha dola za Kimarekani milioni 13. Ukiconvert kibongo bongo ni sawa sawa na bilioni 30.5. Yes. Utajiwazisha hiyo nyumba ikoje? Yani kwamba ukikaa humo unasamehewa dhambi au inakuwaje bana? Tulia basi nikupe maelekezo. Ili jumba kwanza liko huko Bel-Air. Bel-Air ni sehemu fulani hivi ya kitajiri. Kuna kitajiri na kitajiri. Hiyo sehemu fulani hivi ya kitajiri. Hatari, hatari ninavyokuambia. Sasa ili jumba lake kwanza lina jumla ya mabafu 6. Wewe unashangaa, subiri dozi kuingia vizuri. Lakini pia ina vyumba vya kulala 5. Afu achana na hiyo sehemu ya swimming pool. Yaani ni jumba fulani hivi la kwenda, jumba fulani zuri, sijui unanielewa. Afu lipo katikati, yani limezungukwa na miti, yani sijui unaelewa. Jumba fulani kijiji ndugu yangu. Afu yani ukiliona kama simple lakini ni gharama kweli kweli, mavioo mengi sana. Yani ukiliona, si unaliona hapo kwenye picha lakini. So yeah, TylerTheCreator amenunua hiyo nyumba yake. Hivi unajua kama hizi nyumba ambazo wananunua haziwi kama hizi za kawaida. Yani inakuwa kama kakijiji, yani anachukua kaeneo fulani hivi, sehemu ambayo anaweza akakusanya familia hata 5 zenye watu wa kutosha, wakakaa wakaenjoy. Sio wakaenjoy, wakaenjoy kama Aristotle anavyosema. So TylerTheCreator naye amejiunga na timu ya Maboss, ha? Ross. Kumiliki majumba bana. Kila mtu ana uchizi wake, wanasemaga kila shetani na mbuyu wake. So yeah, wewe ukiwa umejipata kwenye magari, wengine wakijipata kwenye simu, wengine wakijipata kwenye viatu, wengine wakijipata kwenye nguo, wengine wakijipata kwenye mawigi, basi wengine wamejipata kwenye majumba. Hapana, ndo tunatumia ile kauli ya Baba Levo, B Levo, ba mtaalam majumba. Sasa mtaalam majumba ile ingekuwa hivi sasa, unanunua majumba mengi afu makali, unatulia ukijiita mtaalam majumba. Ina make sense wewe. So yeah, TylerTheCreator. Na yeye ni baba mwenye nyumba sasa hivi, au baba mwenye mjumba sasa hivi, kwa sababu sio mjumba wa kawaida huo. Nakumbuka 50 Cent yeye pia amewahi kununua nyumba ya Tyson, Mike Tyson. Alafu akasema, ile nyumba nikaja kujua kwa nini imemshinda Mike Tyson. Yaani haya majumba haya kuya maintain ni kazi. Unajua jumba kama hili ukilinunua so issue. Kulinunua tu unalo so issue. Kuli maintain libaki kwenye uzuri wake ule. Oya. So poa. Hizo fedha zinazotumika. Pesa ni nyingi zinazotumika ku maintain nyumba kama hizi. Ndio maana mtu ambaye anamiliki nyumba kama hii inatakiwa awe na net worth nzuri, kwa sababu itamgharimu kweli kweli. So yeah, TylerTheCreator, baba mwenye nyumba. Hello baba mwenye nyumba. Am I talking to TylerTheCreator? Oh yes. Acha comment yako hapo kama una comment yoyote, lakini mimi ni Binto Jerry, Sarafina Jerry, Instagram Sarafina Jerry Official, and just like that I'm done. Bye.